Nataka msikilize Whozu hapa akifunguka maneno yake mazito zaidi ambayo bila shaka hata wewe ambao ulikuwa umejikatia tamaa lazima haya yatakujenga kwa kiasi kikubwa sana. Whozu amefunguka kwa upande wake jinsi ambavyo ana feel sasa hivi, nini ambavyo aliweza kujisikia baada ya mke wake Wema Sepetu kuweza kujifungua. Yote ameweza kuyasema hapa. Ni maneno machache lakini ni mazito zaidi. Bila kukumalizia uhondo, nataka nikuachie hapo msikilize Whozu. Of course alivutiwa waya kupitia njia ya simu na yeye akaweza kufunguka mengi zaidi. Sasa kabla sijakuwekea clip ya Whozu, naomba nikukumbushe kitu kimoja kwa wewe ambao ulikuwa bado haujasubscribe. Kama ambavyo mimi nilikuahidi, kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa, kila kitu utakuwa unakipata hapa hapa kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Kwa hiyo kama ulikuwa bado haujasubscribe, tazama chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe. Fanya tu kulibonyeza mara moja tu. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako baada ya kuwa umemsikiliza Whozu kuhusiana na huu ujumbe ambao anaamua kutuachia hapa kutokana na jinsi ambavyo yeye anajisikia sasa hivi muda mchache baada ya kuweza kumpokea mtoto wake. So Whozu, tuambie ulijisikiaje na una ujumbe gani kwa Watanzania baada ya wewe kuweza kufanyiwa miujiza na Mwenyezi Mungu katika wakati ambao ulikuwa hutegemei kabisa? Tuambie.
Usiache kumwomba Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema. Hiyo vitu vingine maneno tu ya kawaida ya kila siku.
Amen. Sawa mdogo wangu.
Mwenyezi Mungu ni mkuu, na kwa hiyo sometimes sisi wengine tunatumia kama mfano kuonyesha ukuu wake. Kwa hiyo tuachane na maneno ya kujazana, tuachane na maneno hayasaidii chochote. Kikubwa tu wenye imani na Mwenyezi Mungu tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Mungu wa kwangu ndo Mungu wa kila mtu. Mungu wa kwako ndo Mungu wangu, Mungu wangu ndo Mungu wako. Umeelewa? Kukupa leo atakupa kesho. Leo hii kanibariki mimi, kesho atakubariki wewe, kesho kutwa atambariki mwingine. Kwa hiyo usikate tamaa katika swala la kumwomba, usikate tamaa katika swala la kuamini. Hilo tu. Mi naomba watu waendelee kumfollow akaunti mpya ya mtoto wangu anaitwa Oli Oscar, Baby Oli Oscar. Haya mengine tusiongee vitu vingi sana, kikubwa tu Mwenyezi Mungu ni mkubwa.